Na mtazamaji wa Shutikali TV, hapa niko na wachekeshaji maarufu sana hapa nchini Tanzania, na leo tutakuwa tunazungumzia zaidi katika masuala ya michezo. Kama unavyojua, channel yetu sisi tunajili na mambo ya michezo. Nikianza na Bwana Mjeshi, mambo vipi mwana?
Mambo poa sana sasa.
Fresh.
Ya, kabisa namshukuru Mungu.
Tulipokuwa tunakunywa chai ulikuwa unarudia mara mbili mbili.
Wewe umesema, sio mimi.
Basi nimekuona.
Ya, unajua hata ushindi hata kwenye mpira lazima ukipiga goli la kwanza unapiga na goli la pili unakuwa ni ushindi kamili.
Kama walivyofanya Simba juzi.
Ya, kama walivyofanya Simba, ila wamebahatisha tu, kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Yeah.
Lakini mpira umeonekana kabisa, mpira umepigwa.
Ya, mpira umeonekana umepiga, kwani watu hawajacheza mpira? Watu wamecheza mpira vizuri, mambo yameenda vizuri. Actually pia nawapongeza. Unajua tu ndio kuna huku, lakini pia nawapongeza, wamecheza mpira mzuri Simba, wameshinda ya. Kwa hiyo tuwasubiri kwenye ligi ya.
Wapenzi wa mpira wanafurahi sana kuona jinsi namna gani mnavyoigiza kuhusiana na vitu ya mpira namna gani na vile imeweka vitu mara uchawi uchawi mara na nini. Zaidi tukiingia zaidi katika michezo, wewe hapa Tanzania ni timu gani ambayo unaishabikia?
Mimi nashabikia Yanga. Yeah, Yanga Africa.
Tangu matokeo ya Simba na AS Vita kumpiga AS Vita pale katika uwanja wa Taifa, tumeona kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wengine wameshaanza kuhamia Simba. Wewe una mpango wa kuhamia Simba?
Yanga wakiendelea hivi hivi mpango utakuwepo. Lakini wakirudi vizuri tukajiunda vizuri tutaendelea kushabikia Yanga tu. Yeah.
Una neno lolote ambalo unaweza ukalisema kuhusu kocha wenu Zahara Mwinyi?
Neno lolote mimi bwana, yule jamaa sitaki kumjaji kwa ubaya sana. Sijajua tunakwama wapi. Yaani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sijajua tunakwama wapi. Lakini wacha tuone uongozi utafanyaje. Sitaki kuwa mshauri sana, maneno mengi sana, afu mwisho wa siku hata nikiyaongea hapa hayafiki popote. Kwa hiyo nataka kuona, ngoja tumpe nafasi na then uongozi utaamua.
Kuna namna yote mnaweza mkono kama mnaweza mkachukua ubingwa na Simba jinsi inavyokuja moto sasa hivi?
Wao watachukua ubingwa wao huo, na sisi huku lazima tuhakikishe tunatetea. Kwa hiyo kuna ubingwa huku watu waachie tu, wasijifanye wana makorokoro yao. Huku watu waachie. Sisi tumesimama yani.
Lakini inaonekana kwamba ni hali sio mzuri pale Jangwani wanavyosema.
Wewe ndo umesema hali sio nzuri. Hali ndio jua kali linaonekana kabisa, jua kali.
Unajua nilikuwa nataka niseme nini? Kwa sababu inaonekana hata mkisafiri mkienda labda Mwanza, sio Mwanza ni kuombaomba kwingi, labda nchi za kimataifa itakuwaje sasa?
Sijakuelewa kuombaomba kivipi yani?
Yaani tunasema Jangwani wanapitisha bakuli, wanasema. Yani hata wenyewe uongozi wasema changia hela.
Sasa wewe mtu akifa tu anapewa lambi lambi, blaza, unashindwa kuchangia watu wakiwa hai, mambo gani sasa?
Okay, tuhamie kwa Beneficial bwana. Beneficial ameniambia kwamba anashabikia Simba. Ni kweli bosi?
Meisha hiyo dingi inaeleweka.
Simba damu damu.
So damdamu ni Simba tu. Siwezi nikawa damdamu. Hawanilipi.
Mr.Beneficial. Hebu niambie ni wachezaji watatu ambao unawakubali pale katika kikosi cha Simba.
Wachezaji watatu ambao nawakubali. Mimi nakubali wachezaji wote kwa sababu yani bila wote wao pale hivi hamna mtu anafanya kitu. Huyo wa mbele hawezi pata mpira bila wa nyuma kupiga mpira mbele. Na huyo kipa hawezi kukaa bila huyu hapa ni aje hapa fasi ya Dwasi kuzuia vizuri. Kwa hiyo wote mimi nawakubali wote. Yaani wote Simba nawakubali hapo fasi ya Dwasi. Kuna ule mmoja anaitwa nani? Chama. Chama, kuna mwingine sijui anaitwa nani huyu mwingine.
Okwi Kagere.
Oh, Kuikagere Boko. Hao nawasikia sikia kuna mmoja huyu wa kule nyuma sijui Haruna nani huyu sijui anaitwa nani.
Erasto Nyoni.
Kuna mwingine huyu anaitwa Haruna nani huyu Nio nzima, kuna mwingine.
Nio nzima.
Yaani kuna watu pale fasi ya Dwasi na wakubali. Wanapambana. Ya kwanza kumfunga Yanga. Hiyo lazima tushangilie dingi. Sema sasa hivi sisi kwetu hiyo sio ya kushangilia sana kwa sababu hiyo ni kawaida tu. Yaani sisi tukimfunga Yanga kawaida yani. Yaani sisi sasa hivi hata tushangilie. Sasa hivi tunawaza mechi kubwa kubwa. Yanga ni watu ambao ni watu wa kawaida tu. Yaani sasa hivi yani sijui nikwambieje. Kama huyu amefungwa juzi na Lipuli, alafu sisi tukamfunga huyu ni aje huyu Vita. Wewe unafananisha hivyo vitu viwili dingi. Hiyo ni trekta na nani na bajaji dingi. Maisha hiyo.
Kwa Bwana Mjeshi unamalizaje sasa? Mbona amekaa kimya?
Amekaa kimya nini? Lazima atulie. Lazima atulie kwa sababu sisi yani hatudili na watu wa nchi za ndani hizi. Yaani sasa hivi hapa sisi tunaangalia mechi kubwa kubwa. Tulikuwa tunawaza tufanye Barcelona walitupigia simu. Nadhani hao hawajaambiwa. Simba piga simu sema sasa hivi wanawasiliana sana na mimi. Barcelona wamepiga simu pale wanasema wanataka tufanye nini friend match na Simba. Chap chap. Wakasema oh, nikamwambia sasa vipi kuhusu Yanga? Akasema we don't know that team, not found. Hawaijui kabisa. Hawajai.
Au unapoongea vitu wewe na vitu not found maana yake nini? Sisi tu tunapatikana Jangwani. Sasa not found nini?
Jangwani nyinyi wewe tangu lini chura kaka Jangwani? Hawa wapatikana Jangwani, wapatikana dimbwini hawa.
Poa, haina no.
Haina noma.